Bodi ya maji bonde la Wami Ruvu wameanza zoezi la kufukua mto Ngerengere katika eneo la Mazimbu manispaa ya Morogoro baada ya mto huo kujaa mchanga kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo kilimo pamoja na uchimbaji wa madini ya ujenzi aina ya mchanga. Baadhi ya wananchi wa eneo hilo wanasema kutokana na mto huo kujaa mchanga umepoteza mwelekeo na maji kuelekea katika makazi ya watu na kusababisha mafuriko.
Athari za mafuriko ni kubwa kwenye mtaa, lakini pia kwenye hii barabara inayoingia SUA. Upande wa barabara, maji yakijaa hata magari yanashindwa kupita, wanafunzi hawaendi shule. Pia tunashindana na wagonjwa kufika hospitali. Lakini kwa wakazi, maji yanajaa kwenye majumba, wanashindwa kuishi, kwa hiyo wanakuwa wanahama, wanatafuta sehemu za kukaa. Mfano hata mvua hii ya kipindi hiki ilionyesha juzi, mimi pia kwangu maji yaliingia ndani mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo athari ni kubwa, lakini tunawashukuru watu wa bonde kwa kuja kufanya hii changamoto ya kufukua mto, kwa sababu mto umejaa mchanga, matope, na kinachosababisha kujaa, kuna shughuli za kibinadamu, kuna wakulima, kuna wazoa mchanga ndio wanaochangia zaidi, kwa sababu magari ya mchanga wameruhusiwa kwenda kuzoa Luwe, lakini Luwe hawaendi, wanaingia kwenye mabonde. Kwa hiyo mabonde unakuta mchanga wote unakuja huko. Ukipandisha juu kwenye barabara kwenda Lugala, kwa juu hakuna mchanga, kwa sababu hakuna nini? Hakuna watu wanaozoa mchanga.
Kwenye changamoto ambayo tunakutana nazo kipindi labda maji yanapokuwa yamejaa kwenye njia hapa, ni changamoto ya kupita, yani kwa watu kupita, ile kuvuka, kuingia na kutoka. Kwa sababu unakuta ile maji yakijaa, inakuta hata wakati mwingine vyombo vya usafiri kama hizi bajaji au bodaboda inakuwa ni changamoto kupita, kwa sababu yanakuwa mengi sana. Inakulazimu mwanafunzi uvue viatu labda upite, na kuna muda mwingine maji yanakuwa ni mengi zaidi, ina mpaka nguo inapelekea nguo zinaloa. Kwa hiyo unaingia ukiwa tayari nguo zimeloa wakati mwingine. Hizo ndio changamoto kubwa. Na wakati mwingine kuna muda vipindi vinaahirishwa, inalazimu sasa vipindi visogezwe wakati mwingine ili ifanye nini? Ili iweze kukompensate muda ambao ulikuwa umeharibiwa kwa ile muda ambao ulikuwa watu wanatakiwa waende wakasome kwa muda huo.
Umeona changamoto ya hii barabara ni kujaa, kiufupi kujaa maji. Umeona? Na shida kuvuka ndio tunapata shida hivi, ni baiskeli unafanya kubeba. Umeona? Kwa hiyo ndio namna hiyo, kwa hiyo tunashukuru na nini, yani tunapata shida, changamoto ndio hiyo tu kwenye barabara, maji yanajaa, unapata shida kwenye kuvuka.
Na maji yakijaa sasa huwa mnafanyaje?
Unavuka bebo sio ubishi, sio unavuka, utafanyaje? Maji yakijaa utafanyaje? Hamna.
Mtaa wa Modeko, kata ya Mazimbu, tukirudisha asili ya chanzo cha mto Ngerengere. Mto huu ulikuwa umejaa matope na mchanga kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika pembezoni ya mto. Na hali hiyo ilipelekea athari za kimafuriko katika mitaa ya kata ya Mazimbu. Na zoezi hili linafanyika kwa umbali wa mita 900 kutokea mtaa wa Modeko kwenda mpaka kata ya Kihonda, ambapo kuna athari kubwa ya kimafuriko inatokea kipindi cha mvua kubwa. Lakini vile vile tunatoa wito kwa wananchi ambao wanaishi au wanafanya shughuli pembezoni ya mto huu kulinda na kuhifadhi eneo la hifadhi ya chanzo cha mto mita 60 kutoka kwenye kingo. Pia tunazidi kuwaalika kufika kwenye bodi ili kwa ajili ya kuwapa ushauri wa shughuli mbalimbali ambazo zinatakiwa zifanyike pembezoni ya mto. Eneo hili la mto Ngerengere ni sehemu tu ya baadhi ya mito yetu ambayo imejaa mchanga na tope. Lakini kama bodi tunaendelea kufukua katika maeneo ambayo